Bana, mambo vipi? Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama huja subscribe, huja like, huja share, huja comment, basi subscribe, fanya hivyo. Subscribe, like, share, comment, pia bonyeza alama kengele kupata notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ebana, Hamisa Mobetto bana, kama tulivyokuwa kwamba wiki iliyopita alionekana kwamba ameposti picha fulani hivi akiwa kwenye gari, lakini mwisho wa siku Rickross alikuja akacomment nini pale kama anakuja Marekani au vipi. Lakini leo hii sasa kwenye headline imeonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto yuko kwenye yachi moja hivi matata sana, akiwa na kinywaji aina ya Belaire. Belaire ambayo ni kinywaji ambacho kinasambazwa na huyu nani Rickross ambaye kama ni ambassador wa kinywaji hicho cha Belaire, ambayo alikuwa Diamond pia Platnumz alikuwa katika kampuni hiyo, alikuwa kama naye ni balozi pia. Lakini nowadays tunamuona kama Hamisa Mobetto naye pia yuko kwenye Belaire. Sasa sijajua kwamba ndo kwamba Hamisa Mobetto tayari kashatinga Marekani au vipi, lakini inaonekana kabisa kwamba yuko kwenye yachi ambayo ni ya kifahari sana, akiwa na hiyo Belaire ambayo ni chupa. Au kama vipi, inawezekana labda Rickross kamtengenezea mchongo kwamba awe balozi naye pia wa Belaire nchini Tanzania, namna gani vipi, au kama ni show off au ni kitu gani. Na hapa imeonekana kabisa kwamba anaonyesha kabisa kwamba chupa ya Belaire ameshikilia Hamisa Mobetto, ambayo kwamba inaonekana kabisa kwamba na Rickross akiwa nayo ameshikilia mkononi, kwamba Rickross pia ni balozi wa Belaire na Hamisa Mobetto ni balozi wa Belaire. Hasa inaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto hakuwa na dili hizo hapo previous time, lakini nowadays inaonekana yuko kwenye hiyo. Lakini kuna skendo nyingine kwamba Hamisa Mobetto bana ndo alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anaenda kuolewa na Vunja Bei. Vunja Bei kama tunamfahamu kwamba ni mjasiriamali mkubwa sana hapa Tanzania kwa masuala ya mavazi na vitu mbalimbali. Lakini Whozu ametusanua kwamba anasema huenda ndoa hiyo isiwe.
Whozu, kwa hiyo tarehe 16 ndoa ipo au ndoa haipo?
Nisema tu ukweli kwamba ndoa hamna.
Hamna tena.
Ndoa Vunja Bei hamna.
Nini sasa? Nini?
Na aliyesababisha kwamba ndoa isiwepo ndio huyo huyo namzungumzia hapa.
Hamisa huyu huyu.
Mimi sijui huyo huyo.
Kwa olewe Hamisa tarehe 16.
Yaani huyo ndo kasababisha ndoa hamna na ndoa hamna. Duka lake hilo naye ni moja wapo, duka la Fredi.
Kwa hiyo hii kauli anayosema kwamba mimi sijawahi kudeti na Fredi na wananisingizia na haijai kutokea kitu kama hicho.
Anaongea tu mbele ya kamera hizo. Kwa sababu tu kuna kamera basi ndo maana za kuongea. Sisi ndo watu ambao tunashuhudia simu anazopiga na anavolia kwa brother. Anapiga simu nyingi kuona.
Wacha.
Siku zote anasema mapenzi hayana siri. Of course kikweli ilikuwa ni kitu ambacho hakijulikani sana katika mitandao ya kijamii kwamba kujua kwamba Fred Vunja Bei anamuoa nani au kama vipi. Lakini pia Hamisa Mobetto amekuwa akiulizwa mara kwa mara kwamba je, ana mahusiano na Fred Vunja Bei, anakataa, anasema Justin shemeji na nini kitu kama hicho. Lakini Whozu ametusanua kwamba Hamisa Mobetto alikuwa akililia penzi la Fred Vunja Bei mara kwa mara na akimpigia simu kumsumbua nini kitu kama hicho. Kwa hiyo Fred hakuweka hadharani kwamba ni mtu gani ambaye yuko anatoka naye au namna gani vipi. Lakini pia Hamisa Mobetto pia alikuwa ni msiri sana, japokuwa kimtandao kwamba alikuwa anaonekana hawezi kumtaja hadharani, lakini kumbe kina Whozu walikuwa wanajua kabisa kwamba Fred anatoka pamoja na Hamisa. Na inasemekana kwamba ndoa ambayo ilikuwa inatakiwa ifungwe tarehe 16 Juni ambayo ni hivi karibuni, ni kwamba ilikuwa ni kati ya Fred na Fred, ni kati ya Fred pamoja na Hamisa Mobetto, lakini inaonekana kabisa wazi kwamba ndoa hiyo huenda isiwepo tena kwa sababu ya skendo mbalimbali ambazo Hamisa Mobetto hivi karibuni amekuwa nazo. Na inasemekana kabisa kwamba hata duka ambalo limefunguliwa amefunguliwa Hamisa Mobetto ni kitu ambacho kimetengenezwa na Fred. Fred ameonekana akiposti posti mbalimbali nini, akionekana kwamba akisema, akionyesha picha moja hivi ya P Diddy na mkewe nini, kwamba baada ya tarehe 16 Juni nini mambo yatakuwa hivyo. Lakini vile vile akiposti picha mbalimbali akionekana kwamba anasema bwana harusi yuko serious na nini vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba Whozu ameshatushana, anatuambia kwamba huenda ndoa hiyo haipo tena, na sababu kubwa ni kwamba ni Hamisa Mobetto kuonekana kabisa wazi kwamba hayuko interested sana katika upande wa Fred Vunja Bei. Sasa hivi naona yuko busy sana na Rickross na yuko sana kwenye mambo ambayo ni Yanaonyesha kabisa kwamba wana ukaribu na Rickross nje pamoja na nani, mbali na Fred Vunja Bei. Fred Vunja Bei zamani alikuwa karibu sana, karibu sana, mara kwa mara wako kwenye tours mbalimbali, kwenye ufunguzi wa maduka na nini vitu kama hivyo, lakini siku hizi utamuona kwamba Fred yuko peke yake na Hamisa Mobetto anafanya mishemishe zake. Kama hivi sasa karibuni tumemuona kwamba Hamisa Mobetto yuko kwenye yacht moja matata sana, huku akiwa na kinywaji aina ya Belaire ambayo iko chini ya ambassador ambayo ni Rickross, lakini pia ndo anasimamia show hiyo. Sasa ukiangalia kwa mtazamo huo ni kwamba hakuna tena mahusiano kati ya Fred Vunja Bei pamoja na nani na Hamisa Mobetto, japokuwa kwamba Hamisa Mobetto alikuwa kipindi cha nyuma akilipambania sana penzi la Fred Vunja Bei kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye himaya yake vilivyo, lakini imeonekana ni tofauti hivi karibuni baada ya kijana wake wa karibu sana ambaye ni Whozu. Whozu ni mtu wa karibu sana na Fred Vunja Bei. Inaonekana kabisa Fred Vunja Bei pia anampost mara kwa mara. Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama hujasubscribe, subscribe, like, share and comment.